Only you they make me feel what I feel. I feel so right. I see you the one, you got my feeling. When you want me time, girl, I promise I gonna never make you cry. Natosha bro.
Okay, sasa mambo vipi mwanafamilia? Leo tumefanikiwa kutembelea kwenye headquarters za Konde Music Worldwide. Tumekutana na IBRAAH, new artist anayetokea Konde Music Worldwide. Mambo vipi?
Fresh bro.
Baada ya IBRAAH kuweza kumchana Rayvanny kupitia nyimbo yake ambayo ilikuwa inafahamika kama Hayakuhusu, na tunafahamu kwamba vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea ni kuhusiana na ugomvi ambao ulikuwepo baina ya Harmonize, Rayvanny, Paula Kajala, ambazo ni story nyingi ambazo ziko nyuma ya pazia, na kwa sasa tunafahamu kile ambacho kinaendelea. Sasa IBRAAH ameweza kustep up kwenye exclusive kabisa interview na kuzungumza kile ambacho ameweza kukifanya. Watu wengi wameweza kuzungumza na kusema kwamba ametumwa na Harmonize ili kuweza kumchana Rayvanny kwa sababu Rayvanny alikuwa na timu kubwa sana akiwepo Baba Levo, Juma Lokole, watu wengi sana ambao wako nyuma WCB walikuwa wanazungumza. Hata photographer ambaye anafahamika kama Lukamba naye pia aliweza kumchana Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram. Romy Jones pia naye aliweza kuandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo ni timu nzima ya WCB ambayo iliweza kumchana Harmonize kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Sasa basi IBRAAH akaweza kuvaa na yeye gwanda la kijeshi, akaingia vitani na kuamua kumchana Rayvanny na kumwambia hayamuhusu, na aliimba mambo mengi sana, na moja kati ya kitu ambacho aliweza kukiimba ni kuhusiana na mahusiano ambayo Rayvanny yuko nayo pamoja na Fahyvanny, na akaweza kuchana kwamba badala aende akamjali mke wake kule na vitu kama hivyo. Na hiyo story pia nafikiri jana utakuwa umeona kile ambacho kimeendelea baada ya Fahyma kuweza kuandika ujumbe mbalimbali kuhusiana na jinsi ambavyo Rayvanny amekuwa akimfanyia, na yeye mwenyewe inaonekana ameshindwa kuvumilia. Kwa hiyo akawa ameandika mambo mengi sana kuhusiana na issue nzima ya Rayvanny pamoja na Fahyvanny ambayo ilikuwa ni kubwa sana kwa siku ya jana. Sasa tumeweza kufahamu pia kwamba ni kweli Harmonize aliweza kumtuma IBRAAH ili kuweza kumchana Rayvanny kwa hiki ambacho kimekuwa kikizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Swali pekee sana ambalo watu wengi pia wamekuwa wakijiuliza kupitia mitandao mbalimbali, kwa sababu ameweza kushambuliwa pia na watu wengi sana. Watu wengi pia wameweza kuzungumza kuhusiana na IBRAAH kuweza kumwimbia Rayvanny. Watu wakasema bana, hata wewe hayakuhusu. Dulla Makabila aliweza kutoka nje na akaamua kuimba nyimbo ambayo ilikuwa ni mfumo wa singeli, na akaweza kumchana IBRAAH na kumwambia ugomvi, hii vita ambayo inaendelea baina ya Rayvanny pamoja na Harmonize, wewe haikuhusu, na wewe ni mtoto mdogo sana, unatakiwa kufanya kazi kwa bidii na vitu kama hivyo ili uwe msanii mkubwa. Sio kwamba ni msanii mbaya, ila inabidi ufanye sana ili uwe msanii mkubwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea, vuta ni kuvute ya pande mbili, team WCB na team Konde Gang. Kwa hiyo IBRAAH kama msanii wa kwanza kwenye record label ya Konde Gang akaamua kuvunja ukimya na kuamua kumchana Rayvanny. Akachana mambo mengi sana, akamuimba Diamondplatnumz, akamuimba Sallam SK, watu wengi sana akawaimba, na mpaka kuna watu wakawa wanasema mbona kama dogo haogopi, ipo siku naye ataondoka pale Konde Gang, atakimbilia wapi? Kwa hiyo watu wengi sana wakawa wanatoa hizo comment na vitu kama hivyo, lakini IBRAAH akawa amejiamini kabisa na kujikita na kuimba kile ambacho aliamini katika Harmonize. Sasa basi IBRAAH ameweza kuzungumza na kusema kwamba yeye hakutumwa na mtu yoyote, sio Harmonize, sio Konde Gang kama wameamua kumtuma kama vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakifikiria. Kwa hiyo IBRAAH wa Harmonize yeye ameamua kusema ukweli kwamba aliamua kufanya kwa mapenzi, kwa sababu Harmonize ni msanii ambaye ameweza kumtoa kwenye hustling ambazo aliweza kupitia kipindi hiko cha nyuma, kuuza mitumba, makoti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akambeba, akamnyanyua, akamfanya akawa IBRAAH saizi ambaye watu wengi wanatamani kusikiliza nyimbo zake. Kwa hiyo yeye amesema na kuonyesha wazi kabisa kwamba aliguswa kwa hisia kubwa sana kwa hiki ambacho kilikuwa kinaendelea na kuona da, bosi wangu ni kama anavuliwa nguo, mbona kama mambo yamekuwa so mazuri sana kwa bosi wangu, acha na mimi nitie neno kuhusiana na hiki. Na ndio maana akaamua kuimba chochote kitu, na basi upepo ukawa umehama kwa Harmonize na ukahamia kwa IBRAAH, na watu wengi wakazungumza sana maneno mengi kwa IBRAAH kutokana na kile ambacho aliweza kukizungumza kwenye nyimbo hiyo. Kwa hiyo bana, IBRAAH hajatumwa na Harmonize na Harmonize hajamtuma kabisa IBRAAH kwa kile ambacho watu wengi pia walikuwa wanaamini. Lakini pia ufahamu pia kwamba Harmonize amedai kwamba yeye hajampeleka Kajala pamoja na Paula polisi. Hilo inabidi ulifahamu kwa makini kabisa, kwa sababu ameweza pia kufunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram kama chawa Hechi Baba. Hajakaa mbali, akaamua kusema yale ambayo alipaswa kuyasema kupitia media mbalimbali, na akapitia ukurasa wake wa Instagram akawa amefunguka hayo mazito ambayo sisi tulikuwa tuyafahamu. Kwa hiyo ukweli ni nini? Ukweli ni kwamba IBRAAH hajatumwa na Harmonize na yeye aliamua kuimba yeye kama yeye. Kwa hiyo IBRAAH ameamua kuonyesha uwazi na ukweli wa haya mambo ambayo watu wengi walikuwa wanatamani kuyafahamu kupitia platform mbalimbali za mitandao ya kijamii. Nikukumbushe tu kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch. My name is JS and always Bongo Touch is my family.
Unajisikiaje kusainiwa kwenye lebo hii?
Anajisikia vizuri kwa sababu ni kitu kikubwa ambacho nimekipigania kwa muda mrefu. Najisikia happy kwa kweli.
Okay, poa. Mimi napenda kwanza turudi nyuma. Tunataka tupate historia yako fupi nyuma ulikotoka. IBRAAH ni nani, umetokea wapi, umri na vitu kama hivyo.
IBRAAH ni mtoto wa kimaskini ambaye nimezaliwa Mtwara, nimekulia Mtwara. Masomo kila kitu nimefanya Mtwara. Kwa so nilivyoona umri umeenda na nilifaulu mtihani wa darasa la 7, wazee wakaona hawezi kunisomesha. So nikaondoka zangu kijijini nikaja mjini. Ila nilipofika mjini nilipambana kufanya vitu tofauti tofauti, niliuza CD, niliuza mitumba, makoti. So hivyo, lakini kwa kuwa nilikuwa najijua kuwa na kipaji cha muziki, nilikuwa naimba tangia niko mtoto. So nikaona bora nipambane na kipaji changu cha muziki. Hivyo nikakomaa kwenye muziki.
Kwa mara ya kwanza unajigundua una kipaji cha muziki, ilikuwa ni muda ambao ulikuwa Mtwara au baada ya kuja Dar es Salaam kupambana?
Kipindi ambacho bado niko Mtwara, sababu mimi nilikuwa yani nyimbo ya mtu akitoa leo, kesho asubuhi najua kuimba yote namaliza kila kitu kwangu. Akaniambia kama sasa kwa nini kama unajua kuimba nyimbo za wenzako hivi, kwa nini usitunge tu za kwako? Kwa nikaanza kutunga mimi mwenyewe hivyo hivyo, japokuwa nilikuwa nachukua muda mrefu. Nyimbo naweza nikawa naandika mwezi, miezi miwili nyimbo moja. Kwa jinsi nilivyokaa najizoesha, nikawa nazoea, ikawa nazoea mpaka leo imekuwa ni kitu rahisi.
Okay. Kila mtu amekuwa na historia yake ya mambo ambayo alishawahi kuyapitia nyuma. Kwa wewe ni kazi gani ambazo unazikumbuka ilikuwa ni ngumu sana kufanya lakini ulizifanya?
Kazi. Mimi nilikuwa naona sio ngumu kwa sababu maisha yangu hayakuwa sawa. Unajua bro, mtu kuona ngumu kufanya kazi, wewe una kitu ndio utaona kazi ngumu. Lakini sasa huna hata mia ya kunywa chai asubuhi bro, hata kununua andazi. Utakataa kuuza CD mtaani.
Na ilikuwaje mpaka kukutana na Harmonize?
Harmonize kipindi natoka hivi kijijini, kuna uncle wangu kwa alikuwa anajua kuwa naimba na kipaji cha kuimba, akaniambia sababu alikuwa na ukaribu kidogo na familia yake na Brazamo, akanigea namba ya Brazamo, akaniambia sasa huko wakati unaendelea na mishemishe zako, basi hata kwa siku basi wewe unamcheki mshikaji umueleze hivi na hivi. Nikamwambia sawa. Kwa nilipokuwa nampigia simu, sometimes nampigia simu, "Hello bro, vipi? Fresh nani? IBRAAH bwana." Du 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 anakatia simu. Alikuwa anaumia sana. Kwa hivyo nikaanza kumtafuta tangia kipindi hicho. Ila kuna siku nimempigia simu kama mwaka mmoja hivi. Mwaka uliofuata akampigia simu tena, akaniambia da, mdogo wangu nakucheki. Nikaona da, ila leo mbona kama kanijibu vizuri, kama ananipa moyo. Sasa nikajiuliza yani kwamba sawa, nimempigia simu Konde Boy ameniambia sawa atanicheki. Je, siku akiniita nitamwimbia nini? Nitafanya nini ili apende? Ndo nikapata hamasa kwanza kuzunguka sehemu tofauti tofauti ambazo anafanya musician. Anakutana na watu tofauti tofauti na kujifunza funza baadhi ya vitu ya.
Okay, labda kabla hatujafika mbali zaidi, kwa yule mtu